Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Israeli kama Mungu, Israeli kama Mungu, Yesu kama Mungu, Yesu kama Mungu, Baba kama Mungu, Yesu kama Mungu. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Haya, angusha makofi ya kilo. Angusha, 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 angusha. Weka na vigelegele zako. Hey, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza, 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 cheza. Wewe cheza, wacha mchezo. Cheza Yesu, cheza, cheza, cheza. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Wako inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Yes. Wako bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki wewe, bariki, bariki. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba. Haya, makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele ya maana. Ameniinua Baba, amenibariki Mungu wangu. Baba ameniinua Yehova, Bwana amenibariki Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ningelikufa mimi akanibariki. Baba ningelipotea amenibariki. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Haya, makofi ya kilo, makofi ya kilo. Weka, weka, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Patia Yesu makofi mazuri, patia Yesu vigelegele.
Yesu omwana wa Nyasaye beugasi zimbabasi mwami wanje omutumikiri wabasengere likuma yenda guteura ku muganda Jehova Nyasaye kukoteba iwe mutange kulwanda lw'ogufalu mwami wanje kabaniyaza kutumikira gatuli mudebe lolo umuganda guza kugura Yesu wa Nyasaye ukiri kugasiza ubudamani kubita mulikuwa nakemea nakataa abaza kubugura nakemea nakataa katika damu ya Yesu wa Nazareti toka mulwani kwa Yesu noro mwayi.
Tasoma maandiko katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 17 yake ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kuna mzee ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba alikuwa amefikisha miaka 96, 99 years. Bwana Yesu asifiwe. Hizo miaka zote yeye alikuwa ni nani? Na mzee. Lakini tazama, Mungu anamwambia kwamba uende mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nataka Fanyia. Bwana Yesu asifiwe. Usijali ni miaka ngapi umekaa hapa kanisani, usijali ni miaka ngapi ambayo umefikisha. Mungu anasema ya kwamba kuna wakati ambapo utakaposimama na yeye, kuna jambo anaenda kukutendea.
Biblia inasema ya kwamba nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia Musa na Mungu anamwambia Musa ya kwamba anataka kufanya agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya leo Mungu anakuuliza ndani mwako, je, uko tayari kufanya agano na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuendelea katika neno la Bwana. Endelea kumkimbilia na kumwabudu. Unapomwabudu, agano la Bwana ambalo umeweka na yeye linaenda kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipotoka nyumbani ukakuja kanisani, mahali ambapo umekaa katika mawazo yako, kuna agano lazima uweke na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku leo nataka niwaambie kwamba wale watu ambao mnatusikiza, mwambie kwamba Mungu, mwambie agano langu ni hili, nawe unapoweka lile agano, naye Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, tumekuja kanisani, tunataka kubarikiwa, watoto wanataka kuinuliwa, hata afya yako nataka ikuwe sawa. Ambia Mungu ya kwamba maisha yangu nimekuachia wewe, hata wokovu nimekuachia wewe. Anapokushikilia sawa sawa, agano lako na Mungu litaenda sawa sawa.
Nami nitakuzidishia sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kumwambia Abrahamu ya kwamba nitakuthibitishia, nitakutendea, nitakufanyia. Usinyamaze kimya. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumkumbusha Mungu lile agano ambalo uliweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ulikuja kanisani kuna jambo ambalo lilikuwa nakufinya. Umefika mahali hapa, usione ya kwamba umefika mwisho. Ambia Mungu ya kwamba mambo ambayo niliyokuomba, jambo ambalo nahitaji katika maishani mwangu, Mungu nitendee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa ya kwamba nakuthibitishia ya kwamba agano, mambo ambayo unahitaji mimi nitakutendea.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akaambia Mungu, mimi nimekubali agano langu na wewe ninaenda kuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo umetambua Mungu, umekuja katika neno la Bwana. Hata shetani atokee na mateso gani, magonjwa yatokee, watu wakuvuruke, waganga watokee, wewe simama na Mungu, simama na wokovu wako, nao utakuwa mshindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaogopa jambo lolote. Kuna Mungu amesimama na wewe, anataka kukutendea namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto watasoma, watoto watafanya kazi, biashara mtainuliwa, promotion mtapata, maisha yenu itaendelea kwenda mbele, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yale mambo ambayo uliomba anaenda kuthibitisha hata kwa majirani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waganga ambao walikuwa wamekufinya sawa sawa, Mungu anasema ya kwamba siku ya leo wanaenda kukuachilia kwa sababu unamkumbusha Mungu agano ambalo uliweka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Magari tutaendesha.
Amen.
Usione ya kwamba nimekuwa mzee, kwa maana miaka ambayo Abrahamu alikuwa nayo ndio wakati aliweka agano, naye Mungu akamtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigeni makofi.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kubadilisha jina lako. Watu ambao walikuwa wamekudharau wakati huu wanaenda kuita mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kubadilisha jina lako. Ile bomba lilikuwa limedharauliwa kwa ghorofa inaenda kukua ndani. Magari mtaendesha, watoto watasoma, watu wataponywa, magonjwa yataenda, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Weka agano na Mungu. Abrahamu akalala kifudifudi, akaambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kanisani, fungua moyo wako. Wacha kuwa na mambo mengine. Wazi ya kwamba wokovu wangu naenda kulinda kwa njia gani. Unapo kaa katika wokovu wa Bwana, Mungu anaenda kukutendea. Watoto wanaenda kubarikiwa, mashamba yenu yanaenda kubarikiwa, kazi zote zinaenda kushikwa na mtaenda kukua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ambaye anakuonea wivu, amesimama kuona kando. Jumapili unaenda kanisani, unaenda kufanya jambo gani? Anasema wewe acha kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini endelea kuambia Mungu ya kwamba agano langu na wewe nataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wao utabadilika, mambo yenu yatabadilika, majina zenyu zitafanya nini? Ulikuwa mtu wa kuombaomba, utakuwa mtu wa kupeana. Ulikuwa mtu wa kukopesha, utakuwa mtu wa kukopesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linaenda kusumbua. Unasema magonjwa ilikuwa inanifinya. Haya magonjwa inaenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile umaskini ambayo ilikuwa tunaitwa umaskini, unaenda kuita tajiri, kwa sababu amesema ya kwamba alibadilisha jina ya Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe jina lako linaenda kubadilishwa leo. Mradi agano lako na Mungu uweke liwe sawa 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 sawa.
Ukumbuke unataka Mungu akutendee nini katika maishani mwako. Kuna watu wanafanya kazi, wengine kazi ziliisha. Bwana Yesu asifiwe. Miaka inaenda hakuna promotion, lakini siku ya leo Mungu anasema ya kwamba unapoweka agano na yeye unaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wanaenda kuokolewa, wamama wanaenda kuokolewa, amani itakuwa katika maboma zetu kwa sababu Mungu amesimama na wewe.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mtakuwa mama mataifa kwa sababu mtakuwa mnalinda watu. Mtaona wachukuu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa na watu wa kulinda na kuchunga. Wazee watakuwa na watu wa kuchungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee nyinyi ni wafalme katika maboma zenu. Hata nyinyi wamama mtakuwa mafalme katika maboma zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto watakuwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atatubariki. Maboma zetu zitaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae maisha kufinyiliwa. Hata wewe mahali umekaa Mkristo sawa sawa, anza kuringia katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mnyonge katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ukiringa sawa sawa kwa sababu umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali unaenda.
Nitakufanya uwe na mataifa na wafalme watatoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakufanya uwe na uzao mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kazi umekaa na Mungu anaenda kufungua kazi yako, utakuwa mtu wa kuandika watu. Biashara yako ambayo imekuwa ni kidogo itakuwa kwa biashara kubwa kwa sababu Mungu ataipanua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kale kanyumba kako Mungu anaenda kupanua. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kupanua kila kitu ambayo uko nayo. Hata zile mipaka ambayo majirani walikufinyia Mungu anaenda kupanua. Kwa sababu amesema ya kwamba unapoweka naye agano hakuna jambo ambalo litashindwa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamini katika neno la Bwana. Tuamini kwamba Mungu anaenda kututendea. Amini katika wokovu wa Yesu Kristo. Tembea katika njia zilizo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kazi ni kumwambia Mungu ni asante. Tumshukuru naye Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tumtambue kwamba Mungu yuko na Mungu yuko pamoja na wewe. Hajakuacha, anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umekaa, ambie Mungu nakuita. Anza kuwaza yale maisha umepitia. Sasa Mungu anasema kwamba anaenda kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mradi akili zetu tuleta kwa nani? Kwa Mungu. Tunapoleta akili zetu kwa Mungu zote, Mungu anaenda kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kututishatisha kando tuachane na hizo vitisho zinakuja, zitaenda, ni za muda tu kidogo, na zitafanya nini? Zitaenda, na utabaki kwenda sawa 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kubarikiwa. Abrahamu alibarikiwa, akabadilishwa hata na jina. Bwana Yesu asifiwe. Akakuwa na uzao wote. Uzao ambao tunauona wote ni uzao wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nakubaliana kwamba hata mimi ni uzao wa Abrahamu. Kwa hivyo sisi wote ni uzao wa nani? Wa Abrahamu. Kama Mungu alinena na Abrahamu, watu watabarikiwa. Na wewe ni mtoto wake, ni mjukuu wake. Mbona usibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu za waganga zishinde katika jina la ile madawa wamekusukumia na kupoteza ufahamu ndani mwetu zifanye nini? Ziende. Nguvu za devil worship ambazo zimetuvamia zifanye namna gani? Ziende katika jina. Hazina mamlaka. Leo tunazivunja. Tunaasha moto wa Elia. Tunaacha moto wa Musa mahali hapa. Tunapowasha moto wa Musa, mambo yote yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Madawa yao inaungua. Majini zao zinaungua. Nguvu za devil zinaungua. Uganga wao unaisha. Magonjwa inaondoka. Kuhangaika unaondoka. Umaskini unaenda. Tunaenda kukaa watu tulio sawa sawa. Malizia.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Na Mungu abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amehakikishia Abrahamu uzao wake na wajukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na vilemba ambazo ziko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutengeneza na kubariki na kubarikiwa. Mradi ushike agano lako na nani? Na Mungu. Ndani ya fitina tutoke ndani. Vikwazo za wanadamu tutoke ndani. Madharau tutoke ndani. Mungu anapokubariki, ambia Mungu asa. Watu wengi Mungu anapowabariki wanamsahau. Na wanajua Mungu alisema aliweka agano. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kubarikiwa nayo katika nyumba ya Bwana itengeneze iwe sawa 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unabariki mwenzako naye Mungu anafanya nini? Anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ile 100 unatoa naye Mungu anakupatia. Kwa hivyo tuendelee kukaa katika neno la Bwana, tulinde wokovu sawa sawa, tukae watu wakamilifu, na njia ambayo tutapitia ndani ni kusali na kuomba na kutubu na kuambia Mungu asante. Na Mungu amani awabariki.
Elewa, elewa. Haya, bariki, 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 Cheza, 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 cheza. Hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Hey, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hey, hakuna aliye kama Simba wa Israeli. Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Israeli kama Mungu, Israeli kama Mungu, Yesu kama Mungu, Yesu kama Mungu, Baba kama Mungu, Yesu kama Mungu. Hey, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hey, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Haya, angusha makofi ya kilo. Angusha, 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 angusha. Weka na vigelegele zako. Hey, cheza Yesu, cheza Yesu, cheza, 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 cheza. Wewe cheza, wacha mchezo. Cheza Yesu, cheza, cheza, cheza. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba wako inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Yes. Ako bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako. Bariki wewe, bariki, bariki. Inua, Baba inua, inua, Baba inua watoto wako. Baba. Haya, makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu. Weka vigelegele ya maana. Ameniinua Baba, amenibariki Mungu wangu. Baba ameniinua Yehova, Bwana amenibariki Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ningelikufa mimi akanibariki. Baba ningelipotea amenibariki. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Mungu Baba. Baba amenibariki Baba yangu. Baba ameniinua Mungu wangu. Haya, makofi ya kilo, makofi ya kilo. Weka, weka, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu?